Mr. and Mrs. Kigoye sehemu ya 6. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Black Tigers, Mr. Kigoye pamoja na Farida walikuwa wameelekea visiwani Zanzibar katika kisiwa cha Pemba, na lengo ilikuwa ni kuenda kupata ushahidi ambao ungeweza kuwajulisha nini ambacho kundi la Spiders wanakifanya. Na mwisho kabisa Inspector Kigoye alitumia ujumbe mfupi kwenye barua pepe na SRK akimtaka achukue hoteli iliyo karibu na bandari. Nini kiliendelea? Mimi ni Director ON kutoka hapa Simulizi Mix, mtunzi ni Amani Kigoye, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Lakini pia unaweza kufollow Instagram @SimuliziMix, bila kusahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Ndani ya gari ndogo iliyobeba Black Tigers ilikuwa ikiendeshwa na mvulana mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Chande. Mnaelekea wapi? Aliyekuagiza utujie hukuambia unatakiwa kutupeleka wapi? Mwanamama aliuliza. Aliniambia mtakapochagua nyie. Okay, unaweza kutusaidia sifa na majina ya hoteli zinazopatikana katika mji huu? Kwa hilo ondoa shaka. Chande aliwatoa wasiwasi wateja wake. Yule mwanamama na walinzi wake wawili wao walikuwa kisiwani Unguja, na Inspector Kigoye yeye na jamaa yake walipewa maelekezo ya kwenda kisiwani Pemba. Na ikumbukwe kote ni Zanzibar. Zanzibar huundwa na visiwa viwili, yaani kisiwa cha Unguja na kisiwa cha Pemba. Lakini makao makuu ya serikali ya Zanzibar inapatikana Unguja. Zanzibar inafahamika kuwa ni kituo cha utalii nchini Tanzania. Vitu pekee vilivyokuwa vikiipa sifa Zanzibar ni fukwe nzuri za bahari, na fukwe nyingi zilikuwa zikipatikana katika mji uliofahamika kama Stone Town, kwa lugha ya Kiswahili unaweza sema mji wa mawe. Na hata uwanja wa ndege pia ulikuwa ukipatikana ndani ya mji wa Stone Town. Kwa upande wa kaskazini wa kisiwa hiki cha Unguja kulikuwa kunapatikana fukwe nzuri za kuvutia kama Nungwi na Kendwa, na watu wengi walikuwa wakipenda kwenda kuogelea majira ya jioni. Upande wa kaskazini mashariki kulikuwa kuna fukwe za Matemwe, Kimwengwa na pwani ya Mchangani. Kwa upande wa mashariki kulikuwa na fukwe ya Michamvi, Paje na Jambiani. Lakini kwa upande wa magharibi kulikuwa na fukwe za Fimba sambamba na Makunduchi. Hizi fukwe za upande huu zilikuwa ni fukwe ambazo watu wengi walikuwa hawapendelei sana kwenda kujipumzisha. Na hata airport waliotumia kufikia kina mama ilikuwa iko karibu na Stone Town. Pia katika mji huu wa Stone Town kulikuwa kuna mitaa ya kibiashara na mitaa yenye kuvutia. Kulingana na ile hali ya ile mitaa kwa jinsi ilivyo, ilikuwa ni mitaa miembamba sana, na ikiwa imekatiza katikati ya nyumba za kizamani ambazo zilikuwa zimejengwa kwa mtindo wa kizamani. Ndani ya mji wa Stone Town kulikuwa na bustani ya Forodhani ama maarufu ikiitwa kwa jina la Kiingereza Forodhani Garden. Sehemu hii ilisifika sana kwa ile mida ya jioni kwa kuuzwa vyakula mbalimbali, haswa haswa vyakula vya kiasili ya Zanzibar, Italy na vyakula vya asili ya watu wa China ama maarufu kama sushi katika migahawa ya Kichina. Kivutio kingine kikubwa kilikuwa ni uwepo wa soko la kizamani la watumwa. Watu wengi walivutiwa sana kwenda kutembea katika soko hilo lililokuwa likitumika na Waarabu kama soko la kuuzia watumwa. Gari iliyokuwa imewabeba wanawake wa Black Tigers ilianza kuramba mitaa, na safari hii ilikuwa inakatisha katika mtaa wa Kenyatta. Kwa hiyo niwapeleke wapi kati ya Emerson Spice Hotel, Show Place Hotel, Tembo Hotel na Zeseida? Yule dereva aliyejulikana kwa jina la Chande aliwauliza wageni wake, na alionekana akifahamu vyema mitaa ya ule mji wa Stone Town. Hoteli zote alizokuwa akizitaja zilikuwa ni hoteli zenye hadhi ya kimataifa. Labda ningependa tupeleke Tembo Hotel, yule mwanamama alijibu. Gari ikaacha mtaa wa Kenyatta na kuingia mtaa wa Gizenga, kisha ikamalizia mtaa wa Chaga Bazaar, na moja kwa moja ikaanza kutafuta mahali inapopatikana hoteli ya Tembo. Nadhani mmefika mlipokuwa mnapahitaji, Chande alizungumza na gari ikiwa imesimama. Ila hiyo hoteli mimi sijapendezwa nayo. Mlinzi mmoja yule mama aliongea akiwa anamalizia kuangalia ile hoteli ya Tembo. Kwani hiyo Emerson Spice Hotel na gharama ya kiasi gani? Mama yao aliuliza. Bila kukosea ni $200 za Kimarekani kwa siku.
ambayo ni sawa na shilingi 450,000 za Kitanzania. Chande alijibu. Rudisha mabegi ndani ya gari, mama yao aliamuru. Mabegi yakaanza kurudishwa ndani ya gari, kisha wakaondoka kuelekea Emerson Spice Hotel. Turudi upande wa kisiwa cha Pemba walipofikia Inspector Kigoye na watu wake. Hiki kisiwa kilifahamika kwa jina la Kiarabu kama Al-Jazira Al-Khadra, likiwa lina maana kisiwa cha kijani. Kisiwa cha Pemba kilikuwa maarufu kwa kilimo cha karafuu, muhogo, ndizi, nazi, maharage mekundu ama red beans kwa lugha ya Kiingereza, sambamba na shughuli za uvuvi bila kusahau kilimo cha mpunga. Kulikuwa na kiwanja cha ndege kilichofahamika kama Wavi Airport, na upande wake wa kusini kulikuwa kunapatikana kijiji cha Pujini. Katika mkoa wa Chake Chake pia kulipatikana uwanja wa ndege uliofahamika kama Karume Airport. Pemba ndiko kwenye ile mikoa ya Wete, Mkoani, Chake Chake sambamba na Wesha. Pia kisiwa hiki cha Pemba kilikuwa si haba kwa upande wa hoteli za kitalii, kwa maana zilipatikana hoteli nyingi zenye hadhi ya kimataifa. Kulikuwa kuna hoteli nyingi kama Kirimizi Hotel and Restaurant ambayo ilikuwa ina hadhi ya nyota 4. Ilipatikana umbali wa kilomita 2.6 kutokea Pemba Street Center. Pia kukiwa kuna hoteli ambayo ilifahamika kama Guest and House Samonita iliyokuwa kwa umbali wa kilomita 1.5 kutokea Pemba Street Center. Na bila kusahau Evan Pemba Beach Hotel yenyewe ilikuwa ni ya hadhi ya nyota 4. Hoteli gani iliyokuwa iko karibu na bandari kwa hapa? Inspector Kigoye alimuuliza dereva. Samonita Guest House, dereva alijibu macho yakiwa mbele. Okay, fanya tufike hapo. Sawa boss. Gari ikanyukwa gia. Dakika 30 ziliwatosha kuwa katika vyumba vyao na kupanga mambo yao. Leo jioni nafikiria tupate wasaa kwenda kuangalia mazingira. Nadhani itapendeza, Shakiru alijibu. Wakiwa bado wanaendelea na mazungumzo, mara mlango wa chumba chao ukagongwa. Kabla hawajajibu, aliingia Fande Farida huko akiwa amevaa gauni chake kifupi chepesi. Mahala hapa kwa Fadhili nadhani ndo mahali pake. Wala hujakosea, Inspector Kigoye alimsupport Farida. Wakaendelea kupanga cha kufanya jioni ya siku ile. Mara ujumbe mfupi ukaingia kwenye simu ya Inspector Kigoye kabla hajaangalia ni nani, na kwa Farida pia ukaingia. Kuweni makini, kuweni makini, maana Inspector James haonekani huko. Ujumbe ulisomeka hivyo kwa wote wawili. Nilijua tu, na nadhani mtego wetu utakuwa umefanya kazi, Inspector Kigoye aliongea. Upande wa pili, kundi hatari la Black Tiger lilionekana likivamia nyumba moja iliyokuwa mafichoni kidogo mwa mji. Ilikuwa ni mitaa ya Chanika. Walionekana wakiwa makini huku kama kawaida yao na visu vyao mikononi. Mama akasema asitoke mtu hapa hata mmoja. Mmoja wao alisikia akitoa ukumbusho kwa wenzake. Walikuwa ni wasichana watatu tu. Walionekana wakijiamini na miaka yao iliyokuwa haizidi hata miaka 22. It is show time, wakimaanisha ni muda wa maonyesho. Mmoja akatamka hiyo sentensi, na inafahamika bwana, hawa watu wakitamka maneno hayo basi inajulikana ni kipi kinachofuata. Bila kutarajia, nyumba ikageuka machinjio. Kila waliyemkuta mbele yao alifanywa mnofu mbele ya kisu kikali cha muuza nyama. Watu walifyekwa bila huruma na wale wasichana, na haikuwezekana kufahamika kabisa kwa nini walikuwa wakifanya vile, na haikufahamika walikwenda pale kwa ajili ya kumrenga nani. Wao walichojua ni kuua tu, hawakuwa na chaguo lingine zaidi ya hilo. Dakika 15 ziliwatosha kuwamaliza watu wote waliokuwemo katika ile nyumba. Hakuna aliyetoka? Hakuna. Wale wawili waliitikia. Kila mmoja kagua hakikisha hakuna atakayesalia. Alitoa amri tena na wenzake wakaanza kukagua kwa mara nyingine tena. Kila kitu kimeenda sawa mama, alitoa taarifa kwa mama yao. Safi, kazi nzuri dada mkubwa. Pongezi ilisikika. Dada, hakuna aliyesalia, ilisikika sauti ya mmoja wao. Hata mimi huku hakuna aliyesalia. Mna uhakika? Huku akiwasogelea. Ndiyo, wakaitikia kwa pamoja. Mbona kama kuna wawili wamesalia?
Lile swali liliwafanya waangaliane kwanza. Wakati wakiwa wanashangaa ndipo alipomwona yule mwenzao akiruka juu kisha akatoa na visu shingoni mwa kila mmoja wao. Ina maana yule dada aliamua kuwaua wenzake kisha akasimama nyuma yao huku zile maiti za wenzake zikianguka nyuma yake. Ina maana hata nyinyi hamjioni? Aliongea huku akipiga hatua kuelekea nje. Kwa nini aliamua kuwaua wenzake? Nani aliyemwagiza kufanya vile? Na nini kitatokea huko kisiwani baada ya kugundulika Inspector James na yeye amepotea Dar es Salaam? Je, kwa nini mke wa Inspector Kigoye ama Mrs. Kigoye anaonekana kufanya biashara zake za maua kwa siri? Na kwa nini yule mwanamama anayemiliki kundi la Black Tigers anafanya mauaji yote hayo? Maswali yote hayo yatajibiwa ndani ya hii tamthilia ama riwaya nzuri ya Mr. and Mrs. Kigoye. Endelea kufuatilia ili ujue mengi. Kauli mbiu yetu kwa sasa, wasikilizaji wa Mr. and Mrs. Kigoye, ni twendeni tukatalii Zanzibar. Corona imeshaingia nchini, unatakiwa kujihami. Toa taarifa mapema kama utajihisi ama utamuhisi mtu mwenye dalili za virusi vya korona kwa kutumia namba walizozitangaza. Epuka kusalimiana kwa kupeana mikono, kukumbatiana na kubusiana. Nawa mikono kila mara kwa maji safi yanayotiririka na sabuni. Unaweza ukalinda jamii yako dhidi ya ugonjwa hatari wa korona. Asanteni sana. Tunaendelea. Wakiwa mitaani, Inspector Kigoye, Afande Farida na kijana Shakiru walikuwa wakifanya matembezi, lakini wakiwa na lengo la kwao wenyewe. Walitembea katika mitaa mbalimbali ya kisiwa cha Pemba na kununua vitu vya asili vya Kizanzibari. Walifika kwa mzee mmoja aliyekuwa anachoma mihogo kando kando mwa barabara. Habari yako mzee? Inspector Kigoye alianzisha mazungumzo. Nzuri kijana wangu. Mihogo shilingi ngapi? Moja hapa nauza 1000 na ukitaka nusu hapa nauza kwa shilingi 500 tu. Akielezea kwa mkono. Okay, vizuri. Naomba unipatie mitatu ya 1000 moja. Huku akitoa pesa. Wakati Inspector Kigoye akiendelea kufanya manunuzi ya mihogo, nyuma yake Farida alikuwa akichunguza hoteli moja iliyokuwa nyuma yao. Krimizi Hotel. Shakiru alisoma maandishi makubwa yaliyokuwa yakionekana juu ya ile hoteli kubwa yenye hadhi ya nyota 5. Bila shaka nadhani hii ndio itakuwa target yetu, Farida aliuliza. Baada ya kumaliza kufanya malipo na kuchukua miogo yake, Inspector Kigoye alirejea kwa wenzake. Miogo hii hapa jamani. Itapendeza tukiwa tunafanya yetu tukiwa tunajipongeza kwa udambu udambu wa Pemba. Mimi situmii miogo ya kuchoma, Farida alizungumza. Mzee hapa sipana kufaa kukaa? Mzee hapa sipanafaa kukaa? Ndio, mnaruhusiwa kukaa huko kote mpaka kule mwisho wa ile nguzo ya umeme. Mzee aliwajibu kwa kuwapa uhakika. Basi tukaeni hapa. Na Shakiru, toa laptop kwenye begi umalizie kazi yako. Huku wakikaa kwenye moja ya viti vilivyokuwa vimejengwa pembeni mwa barabara kwenye bustani moja ya maua iliyo mkabala kabisa na ile hoteli ya Krimizi. Wakiwa wamekaa huku wakiendelea kujipatia miogo yao, mara kwa mbali wakaanza kuona mwanga wa taa za gari ukiwamulika. Kwa kuwa giza nalo lilikuwa lishaanza kukamata zamu yake, basi ule mwanga uliwamulika vizuri sana maeneo yale. Bila shaka jamaa ndo wao wanakuja, Farida aliongea. Kila mtu aliacha alichokuwa akifanya na kuanza kuliangalia lile gari lilokuwa likija mbele yao. Kwa makini, Mr. Kigoye alimtahadharisha Farida. Ondoa shaka, huku akitoa kamera yake na kuitegesha vizuri. Kaa tayari eneo la tukio. Ndio anaingia Krimizi Hoteli muda huu. Ujumbe mfupi wa barua pepe kutoka kwa SRK ulisomeka hivyo. Ndio wenyewe, Kigoye alitoa uhakika. Gari nayo ikafika karibu kabisa na ile hoteli ya kuingilia Krimizi Hoteli, kisha ilipunguza mwendo. Huku kwa upande wa pili Farida alikuwa yuko busy na kamera yake ili kusudi apate picha nzuri zitakazowasaidia katika kazi yao. Usisahau namba za gari. Sawa mkuu, Farida alijibu. Shakiru, pokea hizo picha na uzifanyie mautundu. Sawa, huku akiwa anacheza na laptop ya Inspector Kigoye. Gari ilisimama getini ikisubiriwa kukaguliwa na kuruhusiwa. Bila kukosea, Farida aliendelea kupiga picha na safari alipata picha alizokuwa akizitaka. Kwa maana jamaa alishusha kioo alipokuwa akiongea na mlinzi wa pale getini. Ina maana hapa kuna ulinzi mkali sana? Farida aliuliza. Ya, sijui itakuwaje. Wakati afande Farida na Inspector Kigoye akijadili juu ya ulinzi wa pale, huku Shakiru akiwa ametulia akiwaangalia wale jamaa watatu waliokuwa wamepita getini kwenda wakiwa kama wanapeleka vitu ndani ya toroli kubwa la matairi.
Baada ya kuangalia wale jamaa, Shariku aliachana nao kisha akaendelea kuzicheza na zile picha zilizokuwa zikiingia kwenye laptop baada ya kupigwa na Farida. Wazungu wachawi bwana. Yaani kamera kule inapiga picha huku zinaingia kwenye laptop bila hata kuunganishwa na kitu chochote. Ukisikia wireless basi ndio hii sasa. Unaambiwa mpaka sasa hii wazungu wanaendelea na uchunguzi ili siku waje na ugunduzi mpya kwa ajili ya kuokoa muda kwa wanadamu. Wanataka hata kujisaidia kuwe wireless. Yaani haja kubwa ondoe ikubana, basi hapo hapo ulipo unaachia vitu alafu vinasafiri kwa wireless hadi chooni. Hiyo akiweza basi itakuwa ni upigaji hatua haswa kwenye masuala ya kiteknolojia. Mwishowe ile gari liliruhusiwa kuingia ndani baada ya kufanyiwa ukaguzi wa kina. Tunaweza kuondoka, Inspector Kigoye aliongea akinyanyuka. Okay, I think tumeweza tulichopanga kukifanya kwa leo. Farida aliuliza akiwa anaweka kamera yake ndani ya mkoba wake. Yes, hatuna deni kwa leo, Inspector Kigoye alimjibu Farida akipokea begi lake la laptop na kuliweka mgongoni. Wakati wakiwa wanataka kuondoka huku wakiwa wanakatiza mbele ya yule mzee wa miogo, mara Inspector Kigoye alisikia kama yule mzee akitoa ishara ya sauti ya kwamba asimame. Inspector Kigoye alisimama, kisha yule mzee alimsogelea na kumkabidhi karatasi. Nenda na muda. Baada ya tukio nitakuwa hapa nikiwasubiria kwa ajili ya kuwatoa na kuwapeleka bandari bubu ili kusudi muende Unguja. Yule mzee alizungumza hayo maneno baada ya kumkabidhi kile karatasi. Wewe ni nani? SRK CC 2005. Mzee alijibu na kumfanya Inspector Kigoye atulie na kuondoka zake, kwa maana alishaelewa ni nini yule mzee anamaanisha. Na alishaelewa yule mzee ni nani. Wakati wanaondoka huku nyuma, yule mzee na yeye akawa anafunga biashara yake. Kumbe na yeye alikuja kwa ajili ya kuwachunguza wale jamaa waliokuwa wanaingia ndani ya ile hoteli. Alipomaliza kukusanya vitu vyake, alichomoa simu yake na kutuma ujumbe mfupi kwa SRK, I'm done. Kisha akarudisha simu yake ndani ya pensi iliyokuwa ndani ya msuli wake mkubwa. Baada ya hapo akaanza kusukuma toroli lake kuelekea upande wa pili tofauti na ule walioondokea wakina Inspector Kigoye. Mtaa wa Forodhani kisiwani Unguja. Katika mitaa iliyokuwa ikifahamika kama street food cafe, ama kwa lugha yetu ya Kiswahili kimaanisha mitaa yenye migahawa ya chakula, watu wengi walionekana wakifanya mizunguko yao huku wakiwa watu wa mataifa mchanganyiko. Katika mgahawa mmoja wa Kichina walionekana wale wanawake watatu wakiwa wamekaa wakiagiza chakula cha Kichina. Siku hiyo walikuwa wamevalia magauni yao marefu huku kila mmoja akiwa na gauni lenye rangi yake. Mama yao alikuwa amevaa gauni lenye rangi nyeusi. Mtoto wake mmoja alikuwa amevaa gauni lenye rangi nyekundu na mwingine alikuwa amevaa gauni la blue. Magauni yaliwapendeza sana, na kwa kuwa yalishonwa kulingana na maumbo yao yalivyo, ukichanganya na ile mipasuo iliyoanzia chini mpaka karibia na mwanzo wa makalio, basi kila mwanaume alikuwa akiwatolea macho. Viatu vyao kama kawaida yao vilikuwa ni viatu virefu vyeusi vya aina moja, huku usoni walivaa vile vidole vyao vilivyokuwa vina rangi ya kulingana na magauni yao. Watu waliowaona walijua ni mapambo tu, kumbe wenzao walikuwa na malengo yao. Ni hao? Alisikika Mchina mmoja akimsalimia mtoto wa yule mama. Ni hao? Yule dada alijibu akiwa anamaanisha habari yako. Ni hao ma? Wao heni hao. Yule dada aliendelea kusalimiana na yule Mchina, huku Mchina akionekana kuvutiwa sana na dada yule baada ya kumuona Mtanzania akiwa anakimudu Kichina. Wao jasho hebe? Akiwa ana maana yeye anaitwa Amani. Oh, wonja Sara, huku akitabasamu baada ya kumtajia jina lake. Ni menshinsho hanyuma? Alimuuliza akiwa na maana ya wote wanaongea Kichina. Bushi wo shinjo yanyo? Sara alimjibu akimweleza ni yeye pekee ndiye aliyekuwa anakijua Kichina. Ah, alishangaa yule Mchina. Wo mendu shoyinyu? Akimaanisha wao wote wanaweza kuzungumza Kiingereza. Oh, wo shodiu yinyu hishuai? Yule mvulana wa Kichina aliendelea kujisifia kwa kuwa anaweza kuongea Kiingereza na Kichina. Good, Sara alidakia. Na Kiswahili pia naweza ongea kidogo kwa rafudhi ya Kichina. Iliwabidi watu wote kwenye ile meza waangue kicheko. Tashi wa mama, huku akimshika mama yake begani akiwa anamtambulisha kwa yule Mchina. Tadi pio yefu.
Mchina alimsifu yule mwanamama nguo aliyoivaa kuwa ilikuwa ni nzuri. Shen shen, yule mwanamama alishukuru kwa kusema asante kwa Kichina. Kwanza kila mmoja alishangaa, sio yule Mchina wala watoto zake. Ni shin shong yu ma? Wo shin, wo shin, alijibu yule mama huku akitabasamu. This is a surprise. Sarah alibaki ameshangaa. Kanjan, keyo hoyomian? Yule mama alimuomba wapishi arudi nyuma, yani atoke mbele yao. Do we back here? Yule Mchina alijibu akimaanisha samahani. Mei guanxi. Yule mwanamama alimjibu akimwambia haina shida, karibu tena. Walicheka wote, lakini mama yao hakucheka, akabaki kodolea macho nje ya ule mgahawa. Wanaondoka, kaeni tayari, aliwapa habari kwa kianza kupiga hatua kwenda nje ya sehemu alipo. Ndio shao? Yule mwanamama aliuliza akiwa na maana shilingi ngapi? Ah, riu ringi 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 ringi, akimaanisha 60,000. Yibezja? Erbez cafe? Sesame fan? Ilimbidi yule mama aulize ya kwamba kikombe kimoja cha chai, viwili vya kahawa na wali sahani tatu. Shi, alimjibu ndio. Hakutaka kuchelewa, akachomoa noti sita za 10,000 kisha akalipa. Bokekio. Yule mhudumu wa Kichina alimkaribisha tena kwa mara nyingine asisite kurudi. She she, alijibu akiwa anatoka nje ya mgahawa. Chande, mwanamama aliita baada tu ya kuingia ndani ya gari. Yes madam. Ifuatilie ile gari mpaka mwisho wake. Sawa madam, akiwasha gari yake. Mko tayari? Aliwauliza mabinti zake. Ndiyo mama. Sara. Yes madam. Vicky, aliita tena mwingine. Yes mama. Show time, akimaanisha ni muda wa maonyesho. Yes mama. Wote waliitikia kwa kujiamini. Inajulikana kwa hawa watu pindi wanaposema hilo neno la show time, yaani kifuatacho ni kipi. Nadhani kila mmoja anakijua. Je, huyu mwanamama haswa ni nani? Na kwa nini anajua lugha nyingi? Na alikwenda Unguja kufanya nini? Majibu yote yapo ndani ya Mr. and Mrs. Kigoye. Usichoke kuifuatilia. Maneno ya mtunzi wetu anasema, leo pia ningependa uache maoni yako. Wapi na kwama, wapi na faulu, na niongeze nini? Usiwe mvivu, maana maoni yako ndiyo yatakayonijenga mimi ili kusudi uzidi kupata burudani. Basi usiache kuacha komenti yako hapo chini. Mimi ni Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix, lakini usisahau kwamba mtunzi ni Amani Kigoye, na usikose kuungana nami katika sehemu ya 7 ambayo itakuwa ni mwisho wa season 1 ya Mr. and Mrs. Kigoye, na baada ya hapo tutakutana tena ndani ya season 2. Mimi ni DON, tukutane tena katika sehemu ijayo.